Shukran za kutosha zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Updates, mtazamaji wangu. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Sasa hawa watu wanaendelea kutuchanganya kuhusu historia ya Cyrus Jirongo. Mara accident, mara imepangwa, mara nini. Attention yote iko huko Naivasha sasa hivi tunavyozungumza. Not knowing that Wakenya sisi tunapoendelea kuifuatilia hiyo story ambayo hata mwisho wa siku hatutapata majibu kamili, huko kwa serikali wanaendelea kuchota, yani hawachukui. Kuna tofauti ya kuchukua na kuchota. Wanaendelea kuchota pesa za umma, na nimemwona Ndindi Nyoro ambaye nimeshangaa bado kuona wananchi wanamshambulia hata baada ya yeye mwenyewe kuchukua muda wake kuita vyombo vya habari na kutuambia ukweli kuhusu namna ambavyo pesa zinachotwa kwenye serikali hii hapa ya William Samoei Ruto. Sio siri tena, hawa viongozi mnawafuatilia kila siku, mnaona kiasi cha fedha ambao wanatembeza kwa magari, kwa ndege hizo ambazo wanatumia, kwa mikutano hizo ambazo wanaenda, kwa programs ambazo wanazo, wakati kuna sehemu zingine bwana, tunalia hospitali, tunalia biashara ni ngumu, mazingira ni magumu ya kufungua biashara, kuna vitu vingi ambavyo vinatulemea kama wananchi wa kawaida. Lakini mimi kuna kipindi nilishai kusemaga, kwa wale ambao wanafuatilia Double Updates wanaweza wakakumbuka, nilisema hivi, kama bado viongozi hawatakuwa wananyoosha maelezo kuhusu namna ambavyo wanatumia pesa, matumizi ya pesa, kama hawatakuwa wanatuambia namna ambavyo imetumika, niamini bado itakuwa vigumu sana sisi kupata kitu ambacho kinatakikana na sisi kuipiga hiyo hatua ambao sometimes tunamsikiliza William Ruto anazungumzia Singapore nini na vitu kama hivyo, kutoka third world country, sorry, kutoka kuwa third world country to first sijui nini, hiyo itatuchukua muda sana, kwa sababu tunakopa, yani tuna hela tunakopa, lakini hata baada ya kukopa kuna anyway, nisiongee sana. Ndindi Nyoro hapa amepiga zile ambazo tunaitaga in football tunasemaga shots on target. Ni zile mtu anakupiga shots za kikweli, yani ana target na zitakuuma, na najua hii ndo wataanza kujibu kuanzia mwaka 2026. Watajibu, itawachukua kama mwaka wakiendelea kumjibu Ndindi Nyoro kwa kitu ambacho alikizungumza Ndindi kuhusu namna ambavyo 4 trillion, you can imagine 4 trillion. Yani pesa zinatembea tu, yani unashangaa na imeenda wapi hiyo? Watu wana launch, lakini no, ukweli usemwe, unyanyasaji ambao unaendelea hapa na namna ambavyo hao watu wanachukua pesa bado tutapitia muda mgumu hata na wanaokuja viongozi wengine, kwa sababu hapa imeshaonekana tumia pesa upate nafasi, and that's what's happening. Na hiyo hela wanaitumia sasa hivi kuhakikisha kwamba wanashawishi watu kwamba ni watu wazuri, lakini zile projects ambazo wanataka kufanya na ndo zile projects ambazo zinataka kutushawishi sisi ili tuwapige kura, yani inauma sana. Anyway, kabla sijakupa hiyo video ya Ndindi Nyoro, naomba Team Double Updates tuiangalie video hii. Kwa wale ambao wameiona, kindly we just keep, tukutane mbele alafu ndo tuzidi. Okay, kwanza kabisa nitakuwa nimefanya makosa kubwa kama sitasema asante kwa Team Double Updates na wote tu ambao bado tunaendelea kushirikiana, kushikana mikono, kujinyima, kuchanga kidogo kidogo ili dada Ayuma hapa apate usaidizi. So Ayuma anaomba tumsaidie sisi Team Double Updates, na itakuwa vizuri wewe ambaye unapatana na story hii hapa kwa mara ya kwanza, all tunapatana kwa mara ya kwanza, uelewe story yake, ndo hata wewe mwenyewe ukiamua kusaidia unajua unasaidia nani na ana shida gani na mambo kama hayo. Ayuma anatoka huko Kakamega, so alinitafuta miezi 4 iliyopita na ndo wakati alikuwa anajifungua. So akanielezea kwa ufupi story yake, akaniambia mimi naitwa Ayuma, nina ulemavu hapa, sio mtu ambaye anaweza nikatembea. Kama unavyoona hapa mtazamaji wangu, nilikuwa na mume ambaye ndo baba mtoto wake, waliachana wakati anaenda kujifungua and bado hawakuwa na nyumba, so walienda kupangisha. Ndio walipata nyumba ya 1500, double room ya 1500. So pale ndo analala nyuma, inakuwa mbele inakuwa ni kama kiosk. So kwa wakati huo, kwa sababu yule jamaa wake tayari walikuwa washaachana, ikawa stress ni nyingi, anaenda kujifungua, duka ndo hii hapa, anauza, inabidi atumie kwenye Harakati za kwenye kujifungua, unahitaji chakula, mtoto anataka maziwa, mapampas, nguo na vitu hivyo vidogo vidogo. So nikamwambia kwa sasa hivi itakuwa ni vigumu, hiyo miezi 4 iliyopita, kwa sababu tuna bado line up, tunawasaidia watoto hapa walemavu na yatima ambao tunawaga tunawasaidia, but nitaangalia story yako December. Amevumilia kiukweli, and hata hiyo kipindi I mean, kipindi hicho nilimtuma mmoja wetu ambaye anaitwa Mama Magi. So Magi alipoenda, kweli kiukweli tumwambie asante pia Mama Magi kwa sababu amekuwa akisimama naye mpaka dakika hizi hapa, anamnunulia hata mapampas, hizi nguo, anampelekea shopping, amemsitiri naweza nikasema hivyo mpaka sasa hivi at least amemsaidia saidia. So kwa sasa hivi God is good, alifaulu, alijifungua, and Magi aliporudi juzi akampata akiwa yupo, lakini matatizo ni mengi sana bado, kwa sababu ile nyumba bwana haijalipwa, kioski ilianguka. Tukawa tunajaribu kupiga hesabu sasa, huyu Ayuma tutamsaidiaje? Sio mtu hata unaweza ukamtafutia kazi ukamwambia sasa kuanzia leo nenda ukafanya kazi fulani, hawezi kumove na mtoto mdogo na vitu kama hivyo. So tukafikiria na tukawa tunaongea na Magi kaa tunasema kama tunaweza tukamtafutia stock awe anauza pale kwa duka itakuwa vizuri sana, na tumlipia hata kama ni rent ya kama miezi 12, kwa sababu analipa 1,500, inamaanisha miezi 12 tutamlipia 18,000, si ndio? You know, all month yuko vizuri. Then ile stock ya ile duka tukiweka kama ya 20,000 yuko vizuri, na tumuongeze hata na ka shopping 5,000 hivi awe anajishikilia shikilia. Unajua sasa unaweza ukapigia mtu wa boda akakimbia pale center akakuletea hata vitu vya wholesale ukaendelea na biashara yako, itakuwa vizuri, kwa sababu nilifikiria kumjengea and I was like kujenga sasa na mtu hana namna ya kumlisha mtoto, si tutakuwa tumefanya kazi bure? So hata at least biashara hii tukimfanyia, jamani, hapo sasa anaweza akatafuta mwisho wa siku akakuta kitu cha kumlisha mtoto na yeye pale nyumbani akakula na maisha ikaendelea. So mimi nawaomba team Double Up, najua sometimes sio rahisi, but nawaomba popote pale mlipo tufanye challenge ya shilingi 20. Umenipata eh? Challenge ya 20, na 20 hii ndo itatusaidia kupata hii rent ya double room for 12 months. Hiyo itakuwa ni 1500 1500 times 12 ambayo itakuja 18,000. Hiyo the whole year tutakuwa tumemlipia rent. Then tutafute stock ya 20,000. Hapo stock atakuwa nayo vizuri sana, si ndo vitu vidogo vidogo, sukari, majani, chumvi, penseli, watoto wanunua wanaenda shule, donuts, mandazi, hivyo vitu vidogo vidogo pale center. Then tumpe na shopping hata kama ni ya 10,000. Hiyo tunajua hakuli stock, anajibuild nayo, and I'm very sure hawezi akajilet down kwa sababu at the end of the day yuko peke yake pale, and it's around 50,000 ambayo tunahitaji kwa sababu inakuja 48, then sasa hapa 50 unaweza ukatuma mtu wa pikipiki ameleta na nini na vitu kama hivyo. So tukiwa na 50,000 Ayuma atakuwa yuko pale, there is no need ya kumtoa hapo. Tuweke tu stock, tulipe nyumba, shopping kidogo, tuwe bwana tumemshikilia sehemu ambapo tutaweza enda. Mimi naamini itawezekana. Okay, sawa sawa. Kwa hiyo polepole ndo mwendo, mosmos tutafanikiwa. On Thursday na travel naenda huko Kakamega and I'll make sure, yani mimi nilipromise Ayuma kwamba nitahakikisha tumemfanyia kitu ambacho kitamsaidia kwa muda mrefu, sio usaidizi wa sasa hivi tu, lakini ni usaidizi ambao utamsaidia, utalisha mtoto wake, and I'm 100% sure mambo yatakwenda vizuri sana. Sasa nadhani natakiwa kuiweka ile video ya dakika 5. Ilikuwa ni video ndefu, lakini nimeichop chop kidogo, tukabaki na dakika 5. So ile dakika 5 ndo kuna uzito kiukweli, ndo kuna zile tunaita bullets ambazo zimepigwa kwenda kwa kina Ruto na timu yake, kina Mbadi, akina nani wale ambao kuna namna hapo majamaa pesa kuna namna wanatembea nayo vibaya mno. So let me tell you the reason why our leaders keep on stealing public money na hawana hata fear, hawana uoga eti kwamba they are afraid of see what. Hakuna hiyo wote ambao hakuna ndo inawasaidia kuendelea kuiba. And number one, weak punishment. Hakuna hata ati science kubwa nini ndo itafanya, hakunaga punishment nzuri. Imagine leo mtaani kama tungekuwa tunaruhusiwa tu kupiga mtu na mng'oa hata meno bila EP3, mtu ile ambaye anaendaga hospitali andikwa barua nini, anasema bwana, huyu jamaa alinipiga hapa akanivunja meno moja, Unaambiwa ulipe 20,000. Do you know the reason why watu wengine wanakosaga kupigana? Kwa sababu anajua akipelekwa huko ndani anatoa wapi pesa. Punishment ipo. Umenipata? Zile punishment ndo zinawaga zinazuia sisi tusifanye vitu vya kijingajinga. Lakini unajua when leaders steal na there is nothing serious ambayo inafanyika au inawafanyikia, wanaangalia alafu wanasema there is no real danger. At the end of the day I have to take this na niweke pale nifanye mambo ya kwangu, then maisha inaendelea, wengine wanakuja, inakuwa the same same thing. Umepata? Weak punishment, na tusidanganyane. Number two, kuna kuwaga na hiyo poor law enforcement. Unakutaga hata polisi kufanya uchunguzi wa mheshimiwa ni ngumu. Polisi atanifuata mimi mtu wa kawaida, wale kuwafuata wale ni ngumu, ni ngumu kwa sababu mazingira tayari yashatengenezwa kwamba ni ngumu kufuatilia kiongozi anapoiba, kwa sababu sasa hata hujui atapotea na wewe saa ngapi, hujui ni wa chama gani. Okay, sawa, unaweza ukajua ni wa chama fulani, but kuna vyama vingine ambavyo sasa ndo vina rule. Umempata eh? Kwa kama wao ndo wana rule, unataka kumfuata vipi wakati hata wewe ambaye unafuata watu unatakiwa kupewa order? Sasa mwizi ndo anatakiwa kumwambia anayefuata watu kufuata wezi. Ah, hiyo inaingia na wapi hapo? Niambie. Lakini ujue number three, kuna kuwaga na too much power in one office. You know, when leaders have too much control, ni rahisi sana kuhide crimes na kusilence critics. Ni too much power. You know, too much power. Ruto unajua ana powers nyingi kama president amepewa hiyo. Ina uwezo wa kumwambia IG Kanja, we hiyo story ikanyagie kabisa. Ana uwezo wa kupiga simu DCI aseme hiyo story mwachane nayo. Ana uwezo wa kupiga simu popote anataka kupiga simu atapiga, hata kwa Martha Koome anaweza akapiga simu aseme iko hivi na hivi na hivi na hivi. Ana uwezo wa kufanya hivyo vitu vyote ambavyo mimi nakwambia. So too much power ipo, haiwezi kuwa there is, yani tunakosa ile design ambayo tunaweza tukairegulate ile power. Kwa hiyo inakuwa hivyo basi. But again, corruption ishakuwa normalized, ishakuwa kitu cha kawaida. Let me explain this. Unaona kiongozi anapoingia kwa ofisi, number one, hii weka kwa bank hii, yani wewe hii ni sure bet nakwambia. The first thing kiongozi anaingiaga, anajua, anatafuta, hata sio kujua, anatafuta namna ambavyo atarudisha pesa zake za kampeni. Kwani wewe unadhani ni normal mtu unatumia bilioni 1 kwa mwezi? Ah, hata tuliambiwa ni one week. Okay, sawa, tuseme mwezi. A whole Ruto anatumia 1 billion. Umempata? Kila mwezi 1 billion anafanya kampeni. Si hii 2026 inakuja? Aya, hii 1 billion times 12 months, hizo ni 12 billion. Ndugu yangu, 12 billion kwani mbona hawaogopi kupoteza pesa kama hiyo? Anajua akiingia pale ni rahisi, atapata. Kwanza sisi kuna wengine ambao wanampea mtu amesimamia bilioni 1, mwingine milioni 500, hivyo hivyo polepole atawarudishia kwa kuwaweka makazi, weka pale, kaa huku mina hivyo, na mwisho siku inakuwa, umeelewa mtazamaji wangu, mwisho siku inakuwa rahisi sana kwa upande wao kusurvive. So corruption kwa sababu ishakuwa kitu cha kawaida, inakuwa rahisi kwa upande wao kama viongozi. Lakini pia kuna hiyo lack of transparency, watu hawawezi kuona namna pesa ilivyofanya kazi. Yani unajua kama sijui namna ambavyo ile barabara hela gani ngapi ilitumika, ni ngumu, ni ngumu sana, ni easy kuiba, inakuwa secret, wao ndo wanajua. Sisi bora tumeona barabara, tujue kama ni milioni 2 ama milioni 10. Huwezi hata wakikwambia milioni 20, wewe utaangalia tu ile barabara, haitakuhit kwamba hiyo pesa si ni nyingi sana. Ah, wewe utaona tu barabara, kwa sababu kama wanataka kukupigia hiyo ya milioni 20 ambapo umetengeneza na milioni 5, bado wana uwezo wa kukuconvince. Haya, cheza na wao. Lakini pia kuna kuwaga na hiyo uoga wa citizens. Yeah, wengi wanaogopa kuongea and I'm happy kuona Ndindi Nyoro amezungumza hivyo alivyozungumza. So wacha tuendelee hivyo hivyo. So lakini pia stolen money wananunua, akiwa na hiyo pesa kuna namna pia anakuwa protected.
Yeah. Kwa sababu si akiwa na pesa si ndo ana bribe judge ama ana bribe media, ana bribe polisi, ana bribe wenzake politicians. Inakuwa ni hivyo rahisi sana. Umenielewa? Yeah. Alafu kuna short public memory. Huku sisi kwetu watu wanaweza kaa scandal imetokea kubwa, after 3-4 months imeisha. The same same person unaona anafanya campaign na anachaguliwa tena. Cheza na Kenya wewe. Wewe cheza tu na Kenya. Then kuna weak civic education. Watu hawaelewi hata haki zao. Watu hawaelewi haki zao. Leaders wanachukua advantage of that ignorance. Umenipata? Yeah, so mambo ni kama hayo and watu kama Nyoro bwana, very big shout out popote pale mlipo, kwa sababu nyie ndo mnatusaidia kujua mitaa inasemaje, ni nini inaibwa hapa, inaibwa vipi, pesa ngapi imepatikana, wameitumia vipi. Then watu wanakuwa wanaishi wakijua kinachoendelea ni hiki na kile. Umenipata ndugu yangu? So mambo ni kama hayo. Tazama mwanzo mwisho, lakini ukimaliza make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.
We have borrowed, Kenya has borrowed close to 4 trillion shillings in the last 3 years and 2 months. And according to the rules of Kenya, the money we borrow should go directly into capital expenditure, which is development. So before we launch grandiose plans of trillion funds, can we first face Kenyans, and can the government face Kenyans and tabulate how they have used the 4 trillion Kenya shillings Kenya has borrowed in the recent past? And I've put it into context. I'm repeating it because it doesn't seem real, but it is a reality that the 4 trillion Kenya shillings Kenya has borrowed is enough to have made education free, both basic and tertiary. And the change that remains, even if we divide out of the 290 constituencies, we should be having 12 billion worth of completed projects across the country. 12 billion worth in every constituency means 100 kilometer of road in every constituency in Kenya at 70 million per kilometer. That is highway standards. We should be having a 1 billion worth of a water project, a 1 billion worth of an irrigation project. We should be having over 200 schemes completed, electricity, electrification schemes, and still will be remaining with change. If we can't explain to Kenyans the money that has already passed through the government hands, where it has gone, what is there? What is the business then of coming to again sell grandiose plans of trillions of shillings when we can't account for what we have already received, and especially through borrowing alone? And lastly, out of the close to 4 trillion Kenya shillings we have borrowed, everything that Kenyans are seeing is not part of that money. Every ongoing road project in Kenya, especially completion of the road projects that are ongoing, that's a separate loan called securitization, which is illegal. When you see stadiums being constructed in Kenya, that is also not part of this 4 trillion. That's another borrowing called Talanta Board. When you hear about a program called Nyota, the one for alleviating unemployment in terms of the youth, that's also not part of that money. That's money we are receiving from World Bank. So Kenyans deserve to know, before you tell us about trillion funds that you want to launch, can we first account for the 4 trillion Kenya shillings the country has borrowed in the recent past? Very lastly, it is important for us to be data-driven as leaders. We keep saying that 10,000 kilometers of roads were constructed from 2013 to 2012 in Kenya. That is incorrect. And I would challenge the government to actually tabulate the roads that we keep hearing of 10,000 kilometers of road. Because I know and I have the data. It is less than a third of that. And I also want to put it very clearly. And anyone with a conflicting facts can table them. I have said that, and I have stated that we have borrowed close to 4 trillion Kenya shillings. But if you First check, you do fact finding. How many kilometers of road has Kenya built from 2022 to date? And especially from newly signed contracts? Newly signed. It is less than 1,200 kilometers across the country. It is less than 1,200 kilometers of tarmac road we have built from 2012 to today out of newly signed contracts. So my challenge is accountability. Before we talk about trillion shillings plans and funds, it is important we put into context to Kenyans that you have already borrowed 4 trillion shillings and Kenyans deserve that money to be accounted for. And that is my challenge. That I hope in the launch of that fund, the first preamble will be about being accountable for the amount of money Kenya has borrowed, because this is the burden for Kenyans today and also a burden for Kenyans.